Naam, tunazungumza michezo na hii ni The Rain Media. Mimi naitwa Wazili Tambiko, tupo na Mandala Simba, shabiki na mwanachama kindakindaki wa klabu ya Simba Sports Club. Siku ya jana mnyama Simba amedhihirisha rasmi anamtaka Dar es Salaam Young Africans tarehe 29. Kweli jana Mlandege amelala na viatu mabao 3-0. Kwanza Mandala, kwema
Ah, kwema, maisha yanaenda.
mwingine
Maisha mvua mvua tena, mambo fresh tu.
ndio mjini kuchakalika.
Mjini tena mishemisha hapa na pale, ya dunia inaendelea.
Mandala, jana mmedhihirisha namtaka mtani wenu Dar es Salaam Young Africans.
Ah, tumewambia tu tuandalie mazingira, tunakuja, tupikie chakula, baba tunakuja. Wa mafaza tunaenda sasa. Au sio? Sisi bana idabi sisi tumeitaka, tena tumeitaka sana. Sisi ndo tumeomba, yani tumeomba maombi kwamba tucheze na Yanga tarehe 29, tucheze pia tarehe 3. Yaani tunaenda kutengeneza rekodi ambayo rekodi haikuwahi kutokea. Unajua mnapocheza dabi ikitokea timu inafungwa, mnapotoka uwanjani mnatamani kesho ichezwe tena mechi, mrudiane, alafu mlipize kisasi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunaenda kuleta ile kiu kwamba unafungwa Zanzibar, alafu unakopa una kiu ya kurudisha, alafu unakuja kufungwa tena tarehe 3. Umeelewa vizuri? Mimi binafsi nimefurahi, nimependa na tunaenda kucheza idabi, tukawa na confidence kubwa pia. Sisi ndio tunahitaji idabi, tukamfunge Yanga. Tumfunge tarehe 29, tumfunge tarehe 3. Ukituuliza kwa nini? Kwa sababu wana kelele ambao wanazizungumza kila siku kwamba oh, tumemfunga sisi Simba mara 6 mfululizo. Kwa hiyo tunaamini tukimfunga Yanga tarehe 29 na tukimfunga Yanga tarehe 3 tunaenda kufuta kelele zao, kwa sababu tunatengeneza rekodi mpya kwamba tumemfunga Yanga kabla hata masaa 72, tumemfunga mara mbili kabla ya masaa 72, kwa sababu ukijumlisha 24 mara 3 inafika 72. Ah, inafika kumbe. Sawa, tufanye 72 na nusu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunampiga Yanga ndani ya masaa 72. Umeelewa vizuri? Tunampiga tarehe 29, tunampiga tarehe 3. Wana Simba tutafurahi na wana Simba tutaenjoy. Na mi binafsi sioni Yanga pa kutokea.
Binafsi
Sioni Yanga atatokea wapi. Yaani sioni option. No option, no way. Yaani hakuna njia Yanga anaweza akanusurika. Yaani Yanga hiki kifo hawezi kunusurika vifo viwili. Ndio kwa mara ya kwanza mtu anaenda kufa vifo viwili. Kifo namba 1 afu kifo namba 2. Kwa hiyo mjiandae waandishi kuja kuchukua content. Muone mnyama jinsi anavyoenda kumgaragaza Yanga kule Zanzibar, alafu tunarudi tunamkumbatia kwenye boti asiruke. Maana anaweza akakimbia. Tukishampia kule tunashika hivi tunafunga kamba kwenye boti.
na wewe unakombeleni
Yani tunafunga kamba hivi asiruke. Tukitua naye moja kwa moja Meja Samuyo kichapo. Yeah.
Mandala unatamba wa Dar es Salaam Young Africans kwa namna ambavyo wameonyesha kule mapinduzi walivyotakata kina Allan Okello, kina Prince Mpumelelo Dube.
Sikiliza. Sisi baadhi ya mashindano kwa sababu tunaamini timu inasajili wachezaji wengi, karibia wachezaji hata 30 na sio kama wote wanapata nafasi, kuna wengine hawapati nafasi. Na ndio maana timu inakuwa na ile first 11 ya timu. Ukichunguza kuna kitu na kufungua hiki. Sisi Simba toka tuanze kwenda Muungano Cup tumechezesha wachezaji ambao walikuwa wanakosa nafasi kikosi cha kwanza. We shahidi. Jana kikosi tulichopanga mchezaji anaoanza first 11 ni mmoja tu alikuwepo. Lukulo Shaina ndio kwa anaanza. Yule Mwarabu yule Mpemba yule ndio kwa anaanza. Walobakia wote wanakosaga nafasi jana. Mechi nyingine ya nyuma hivyo hivyo. Tafsiri ni nini? Tunaonyesha dunia kwamba Simba tuna upana kikosi, kwamba tuna uwezo, tuna kikosi chengine ukitoa kikosi chetu namba 1. Umeelewa vizuri? Ukiangalia Yanga toka mechi ya kwanza anapanga full mkoko. Mechi ya pili full mkoko. Tafsiri yake ni nini? Simba tuna ukubwa wa kikosi. Umeelewa vizuri? Tuna ukubwa wa kikosi kwamba tuna Simba namba 1, tuna Simba namba 2. Toka twende Zenji, kikosi chetu kinachocheza Simba namba 2. Umeelewa vizuri? Simba namba 1 wanaanzia benchi. Umeelewa? Kama vile kipindi cha pili tunamchukua labda Aula, labda anaingia nani huyu Lebase, labda wachezaji watatu au wanne tunawaingiza kipindi cha pili. Lakini ile structure inayotoka ya first 11, Huwezi kuwaona wachezaji ambao wanaoanza, wachezaji wetu wa kawaida first 11. Hii ndio tafsiri sahihi ya kuwa na kikosi kipana. Kwa hiyo utakuja kugundua utofauti mkubwa. Quality. Kuna kitu kinaitwa measurement of quality. Vipimo vya quality. Quality kutaka kuipima ya Simba na Yanga. Angalia mechi ya mwisho ya Simba na Yanga kipindi tunacheza pale pale. Kama ulifuatilia.
Guantanamo.
Yanga aliunasibu ule uwanja, oh Guantanamo, si atoki, si nini. Matokeo yake nadhani mliona. Wale walega mpira kwa pani, watakukimbia tukafungia mageti wakarudi. Umeelewa vizuri? Tulimuona Zimbwe Junior kipindi anashusha watu hivi kaptula hivi uwanja. Na hii na msi Zimbwe.
Zimbwe.
Shabalala wewe mshikaji wangu. Mimi nawajua Yanga. Usia wangu. Mimi Yanga nawajua. Zimbwe ukienda kucheza hii game, ikitokea Yanga kafungwa mechi zote mbili, mzigo unaonekana wewe umetoka Simba. Zimbwe hizi game usije ukazicheza zote, jivunje, usikubali kucheza hizi game, utakuja kupata lawama. Nakwambia hivi Zimbwe kwa sababu nawajua kina Aura hataki masiala. Lebasi hataki masiala. Mimi nimeongea na Lebasi ananiambia hataki masiala, acheki na mtu. Kwa hiyo kwa kumtahadharisha Zimbwe, kwa sababu napenda yani mpira wake jinsi anavyocheza, napenda kari yake ya mpira. Kwa hiyo hii mechi sije kumshushia heshima. Tunajua Yanga akai kumsema mchezaji wa kwao anamshushia heshima. Umeelewa vizuri? Ajivunje hizi game zote mbili asicheze. Mimi kwa ushauri wangu nimwambia Zimbwe Junior. Yeah.
Mandara, breaking news muda si mchache. Dabi ya Kariakoo ya tarehe 3 tayari waamuzi wa tayari wameshatangazwa. Waamuzi kutoka Morocco, no Arajiga, no Kayoko, no Munchui.
Kwanza ni furaha. Kama mnakumbuka vizuri msimu uliopita nililia sana na kuomba waamuzi watoke nje ya nchi. Hivi vitu vikitokea kwangu mimi ni furaha. Umeelewa? Kitu kikubwa kimefanyika. Bodi ya ligi TFF naipongeza. Mechi ya dabi kutoa marefa nje ya nchi. Na kuipongeza pia Simba kusimamia sheria za kimpira. Dabi kwenda kucheza katika uwanja halisia wa Simba. Uwanja halisia. Hivi unaelewa? Uwanja halisia wenyewe, yani uwanja wa Simba wa nyumbani. Kwamba huo uwanja ndo anacheza Simba na Mtibwa, huo uwanja ndo anacheza Kagera Simba, Kagera Sugar na Simba, ndio uwanja wao anaenda kucheza Simba na Yanga. Meja Isamuhyo. Marefu anatoka nje ya nchi, Malazima anatoka nje ya nchi, ni jambo la kupongeza na kukumbusha. Kipindi marefu ametoka nje, tumefungwa na Yanga, hakuna shabiki wa Simba alolaumu refa. Tunaujua mpira, marefa alichezesha smart, tumefungwa kwa uwezo. Leo marefa anatoka tena nje. Kwa nini marefa wa Tanzania wakichezesha tunalaumu? Tunaona kuna magoli tunanyimwa ya haki. Na ndio maana tumwambia bodi ya ligi na TFF, mechi zetu tutoleni marefa Ulaya nje. Wamekuja marefa. Kwa hiyo sisi tumefurahi na tumeenjoy mashabiki wa Simba Sports Club.
Kwa ushindi upo.
Ah, mapema tena jiandae mdogo wangu. Mapema. Wewe Simba au Yanga?
Mimi Mtibwa bwana.
Wewe Mtibwa? Ah, una timu wewe. Basi kwa hiyo mjiandae mpate burudani. Mimi kesho nasafiri kesho. Kesho naondoka. Na kabla sijaondoka leo kuna sehemu nitaenda, nafunga safari. Sikwambii naenda wapi na msiniulize. Ila kitendo wanayanga kiona sura yangu tu.
Zanzibar.
Basi.
Wamekwisha.
Wameisha. Leo nikitoka kazini hapa kuna sehemu naenda na msiniulize naenda wapi. Kitendo wanayanga mkiniona kesho Zenji, basi shughuli imeisha.
Kwa maana wanakuimaliza mechi.
Ah, mapema tena shughuli imeisha.
Sio kalia Mandara.
Kidugalo kupo, unapajua Kidugalo. Huko paka leo umeona Kidugalo? Kidugalo kuna, yaani umesikia? Kidugalo kule huko ndo kuna wale wazee wanaanika nguo bila kamba, yani kamba hamna. Wanaandika hivi kamba hamna. Ndio tunaipeleka mechi huko. Tunakuimalizia huko mechi.
Sio kalia Mandara.
Nani aliye?
Muda huo Yanga sasa kwa ubingwa bado.
Nani? Yanga gani? Hii Yanga mbovu hii.
Yanga beba ubingwa. Yanga mbovu.
Yanga hii mbovu. Sikiliza. Juzi nimefanya kuna kitu kinaitwa nini? Stopwatch. Hata tukasema research za kidunia za of football, research of football in the world. Tumefanya tathmini ya vilabu vyote duniani vya kimpira. Simba imeshika nafasi ya pili katika vilabu vilivyopiga pasi nyingi.
Simba imeshika nafasi ya pili katika vilabu vilivyopiga shot on target nyingi. Simba imepiga pasi milioni 9.9 pasi dunia nzima. Ukitoa Madrid, umeelewa vizuri. Shot on target Simba tumepiga milioni 25.0. Hiyo Simba Sports Club. Kwa hiyo ni uwezo na quality kubwa ya Simba Sports Club.
Mandala, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru.